The first and the
Msako unaendelea katika kaunti ya Meru baada ya majangili kumuua mkazi mmoja na kumjeruhi mkuu wa kituo cha polisi cha Mutuati OCS huyo katika shambulio lililotokea Jumanne mchana. Washukiwa hao walivamia eneo la malisho la kaskazini na kuiba idadi isiyojulikana ya ng'ombe. Naibu kamishna wa Mutuati Moses Lerionka alisema mkulima mmoja alifyatuliwa risasi na kuuawa akiwa shambani. Kikosi cha pamoja cha polisi wa GSU na kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo kilianzisha msako wa haraka ambapo OCS wa Mutuati alijeruhiwa kwa risasi wakati wa makabiliano na washukiwa.
Stock Theft Unit waliweza kupambana na hao majangili mpaka mwendo wa usiku na giza ikaweza kuingia. Kwa ningependa tu kuambia wananchi ya kwamba hiyo hali serikali ilirespond na hawakutoka katika hiyo msitu, na mpaka sasa hivi tunapoongea our security forces wako kule chini kwa hiyo jangwa wanaendelea kupursue hao wezi.
Watu wetu wameweza kupoteza mali yao, na tunasihi serikali yetu iongeze au at least wawe 100 ama 150, juu hawa magaidi wanaokuja kuiba ng'ombe zetu ni watu wengi. Hapo uliona wali overpower hiyo kitengo yetu ya usalama.
Nina huzuni kubwa kwa kuwa tulivamiwa na majambazi hao waizi wa ng'ombe, na walipotuvamia waliua watu wetu, wakapiga mpaka OCS risasi. Sasa naomba serikali yetu ya Bwana Mheshimiwa Ruto atuongeze NPR ili kwamba tuwe na security huko, maanake kama wangekuwa wengi tungepambana na wao mabandits.
Kiongozi